E bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi zita popping ni kuhusiana na ukaribu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, ambapo kiukweli ni kwamba Zari inaonekana kama bado anampenda mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz. Hii ni baada ya wao kuweza kuachana na kupeana talaka kipindi kile, yani Zari alivyoposti wa Jeusi ambayo ilikuwa ni Februari 2018. Sasa kwa sasa hivi wameimarisha uhusiano huo baada ya kutengana kipindi kile 2018 Februari, wengi wakidai kuwa Zari na Diamond waliumbwa kuoa pamoja, na licha ya kutengana wawili hao bado wanapendana kama tunavyoona sasa hivi. Sasa mwimbaji huyo aliyevuma na wimbo wa Kanyaga atakuwa nchini Afrika Kusini kwa mwezi mmoja akishughulikia albamu yake mpya. Diamond na Zari wanalea watoto wao pamoja, na Diamond Platnumz bado yuko nchini Afrika Kusini na amekuwa akifurahia muda wake pamoja na wanawe wawili ambao walizaa na Zari. Baba huyo wa watoto wanne alichapisha video akiwaaga watoto wake na kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Katika video hiyo, Diamond anasikika akimwambia mwanae Princess Tiffah na Prince Nillan kwaheri na wapenda. Mke wake wa zamani ambaye ni Zari, ambaye alikuwa anaendesha gari aina ya Range Rover nyeupe, pia anasikika akizungumza naye akisema bye papa, tunakupenda pia. Zari alimwambia Diamond Platnumz. Mwimbaji huyo aliyevuma na wimbo wa hashtag wa atakuwa nchini Afrika Kusini kwa mwezi mmoja akishughulikia albamu yake mpya. Amekodisha jumba la kifahari ambapo atakuwa akiishi muda wake huko Mzansi. Diamond alitua nchini humo Jumatano Aprili 21 na kufululiza hadi nyumbani kwa Zari mjini Pretoria ambapo alifunga cha jioni pamoja na familia yake. Diamond na Zari walitengana Februari 2018 na hakuwahi kukutana tena hadi Novemba 2020. Socialite huyo wa Uganda aliandamana pamoja na watoto wake hadi nchini TZ Tanzania kumtembelea baba yao na kuishi katika makazi ya msanii huyo kwa wiki moja kabla ya kurejea Afrika Kusini. Zari kwa sasa anachumbiana na mwanaume mwingine kwa jina la King Bae almaarufu kama Dark Stallion, huku penyewe zikidai nyepesi nyepesi kuwa wawili hao wameoana halali. Kiukweli kwa sasa hivi hiyo ndio story ambayo is the popping story kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukumbuke tu kwamba Zari ni mwanamke ambaye anazidi kuishi kwenye ndoto zake licha ya kuachilia kwamba juzi tu ameweza tena kugraduate tena mara nyingine tena akiendelea kuendeleza elimu yake, lakini akiwa ni mwanamke ambaye anazidi kumiliki majumba ya kifahari akiendesha ndinga kali. Kiufupi tu ni moja kati ya socialite ambaye anatazamwa kwa karibu sana, akiwa ni motivational speaker wa watu wengi, lakini pia akichukuliwa kama mfano wa kuigwa mwanamke mpambanaji na mjasiriamali, yani a business woman. Mimi ni tena wako, kazi ni kwako kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.